Tuna tatizo kubwa sana la afya ya akili. Ni kitu ambacho kinaleta changamoto kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Familia zinasambaratika, lakini watu wanashindwa kutimiza ndoto zao mbalimbali. Lakini ukija kuchunguza kwa makini, hawa watu hawajui tatizo ni nini, lakini ndio hili tatizo la afya ya akili, msongo wa mawazo uliopitukia, ambapo inapelekea mpaka mtu kujitoa uhai na kukata tamaa na maisha. Hivyo basi tumeona siku mbili hizi tuwe na package kubwa ya kuweza kulielezea swala hili la kutoa ushauri, lakini pia hata tiba, kuanzishwa tiba kwa wale ambao watakaothibitika kwamba wana tatizo la afya ya akili. Tatizo hili ndugu zanguni, duniani ni kubwa na linagubikwa na vitu vingi. Kuna matumizi ya madawa ya kulevya, kuna lifestyle tu ya maisha na yenyewe inapelekea hivyo, lakini ni tatizo ambalo linasababisha umaskini, tatizo ambalo linasababisha nguvu kazi ya taifa letu kupotea pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo ni vyema tukaweza kulitambua, lakini pia na sisi wenyewe kuweza kujua tupo katika status gani katika swala zima la afya ya akili. Na hospitali yetu hii hapa ya Seuri ambayo mwanzo ilikuwa inaitwa Sosi, tunatoa huduma hizo. Tuna kliniki hapa kwa ajili ya afya ya akili.
Kama miili yetu inachoka, hata akili inachoka. Kama miili yetu inaugua, hata akili inaugua. Mara nyingi tunakuwa tuna mtazamo sana kupambania mambo ya miili, lakini mambo ya akili hatuyafikirie. Sasa ni wakati sasa sahihi umefika kuweza kuweka nguvu na jitihada pia kuweza kutunza afya zetu za akili. Kwa kuwa tunapitia mengi kwenye maisha, kwa kuwa tunakutana na mengi kwenye maisha, hatuna budi kuweka mikakati kuweza kukabiliana nayo vyema. Kupata maradhi kama saratani lazima itavuruga utulivu wa akili. Itakufanya uone maisha yashakuwa mwisho, itakufanya uone kwamba kesho tena haipo. Na watu wengi ambao wanapitia hizi changamoto wanapitia changamoto sana za kisaikolojia. Atajihisi tena hana thamani, atajiona tena ashapoteza mengi, na mwisho kuna wengine wanaamua kujimaliza mapema hata kwa kujiua kabla mambo mengine hayajaendelea. Kumbe angepata tiba mapema angeweza kupata msaada zaidi. Kwa hiyo tunasema kwa kutambua kwamba maisha ni changamoto, na tunaona hata mabarabarani kule wameweka zile taa za barabarani kwa ajili ya kusaidia kupunguza misongamano. Ni vyema zile taa za barabarani ambazo zinakuwepo kule tunavyoziona ziwepo katika vichwa vyetu. Ujue kwamba tunaishi na watu wenye tabia tofauti, tunaishi na watu wenye mitazamo tofauti. Ile taa nyekundu ambayo inataka usimame lazima ifanye kazi kichwani mwako. Ujue kabisa huyu binamu yangu alivyo sasa hivi inabidi nimpe taa nyekundu. Huyu shangazi yangu jinsi alivyo nimpe taa ya njano, tunaweza tukawasiliana, lakini lolote anaweza akanitendea. Huyu mdogo wangu sasa hivi nimpe taa ya kijani, tunaweza tukaendelea kuongea pasipokuwa na mashaka yote. Na maisha yanazidi kwenda salama, utakuwa ukiwabadilisha mpaka jioni inaisha salama, mambo yatakwenda vizuri na utajikuta maisha yanaenda sawa sawa. Lakini kubwa zaidi tunasema katika maisha lazima utafute msiri wako. Msiri wako ambaye unaweza ukamuuliza na kumwambia mambo unayoyapitia. Kwa kuzungumza na kupata uelewa kwa upande wa pili nini kinaendelea, itakusaidia kuwa na uelewa mkubwa kufahamu nini ambacho kinaendelea katika upande wa pili ambao unakuwa wewe huwezi kuona. Na kubwa zaidi, watu watakuwa wanakuja kwetu kutuambia mambo wanayopitia. Sisi tukae mkao wa kuwasikiliza, tukae mkao wa kuwapa room na kuruhusu watueleze mambo wanayotuambia. Watu wengi wakikuambia mambo sio kwamba wanahitaji uwasaidie, wanataka tu mtu wa kuwasikiliza. Watu wanapenda kusikilizwa.